Hujambo na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Kama kawaida, mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Tuko hapa tunahisaniwa na maji ya kunywa ya Uhai pamoja na mtandao wa simu za mkononi wa Halotel. Tuanzie na kubwa kuhusiana na klabu bingwa za soka Afrika Mashariki na Kati, Kombe la Kagame. Na nikufahamishe tu kwamba klabu za Simba na Singida United za Tanzania zimeendelea kutakata katika michuano hii, na hii leo wamepata ushindi katika mechi zao, ambapo nikwambie matokeo hayo yanazifanya timu hizo kufikisha alama 6 kila mmoja kwenye msimamo wa kundi C. Zaidi Philip Cyprian.
Ikiwa ni siku ya nne, michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kombe la Kagame, imeendelea kwenye viwanja viwili tofauti, huku timu za Simba na Singida United za Tanzania zikipata ushindi. Katika michezo hiyo miwili ya kundi C, imeweka matumaini ya Tanzania kuingiza timu katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo inayoandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Singida United imeifunga Dakada FC ya Somalia bao 1-0. Bao hilo pekee la Singida United limefungwa na Habibu Kiombo katika dakika 54 ya mchezo akimalizia pasi ya Mpepo.
Umetuliza ndani ya boksi, bado nafasi ile.
Dakada ambayo awali ilifungwa na Simba mabao 4-0 angalau imeonyesha uwai kwa kuweza kuizuia Singida United isipate ushindi mkubwa kama ilivyotarajiwa na wengi. Baada ya mchezo wa Singida United na Dakada, ukafuata mchezo mwingine kati ya mabingwa wa soka Tanzania bara Simba dhidi ya mabingwa wenzao wa Rwanda APR. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba imewatumia wachezaji wake wapya wakiwemo Kagere, Pasco Wawa, Marcel Kaheza na Adam Salamba. APR ilikuwa ya kwanza kupata bao katika dakika ya 66 mchezo, mfungaji akiwa ni Nzigambo Fiston aliyepokea pasi ya Biaringo. Lakini Simba ilisawazisha bao hilo katika dakika 72 ya mchezo, mfungaji akiwa ni Adam Salamba aliyemalizia pasi ya Kaheza. Huku wengi wakidhani mchezo huo ungeisha kwa sare ya bao 1-1, mshambuliaji mpya wa Simba Kagere aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya Gor Mahia ya Kenya aliipatia timu hiyo bao la ushindi katika dakika 90.
Med Kagere na goalkeeper Steven au Steve. 1 2 3. Kagere!
Kagere alifunga bao hilo kwa njia ya penalti iliyopatikana baada ya yeye mwenyewe kufanyiwa madhambi na Nsabimana. Matokeo hayo yanaifanya Simba iendelee kubaki kileleni mwa kundi C ikiwa na pointi 6, ikifuatiwa na Singida United pia ikiwa na pointi 6, lakini imezidiwa na utofauti wa mabao na Simba. Hadi sasa Simba ina mabao 6 ya kufunga huku ikiwa imeruhusu bao moja tu katika nyavu zake, wakati Singida United ikiwa na mabao 3 ya kufunga na imeruhusu bao moja. APR ipo katika nafasi ya tatu ikiwa haina pointi kama Dakada inayoshika mkia ambayo awali ilidai inaihofia Simba tu katika kundi lao. Michuano ya kombe la Kagame itaendelea Jumanne hii ambapo mechi za kundi B zitachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex, ambapo katika mchezo wa kwanza saa 8 kamili mchana Rayon Sports ya Rwanda itacheza na AS Sport ya Djibouti, alafu saa 10 kamili katika uwanja huo huo hapo Gor Mahia ya Kenya itacheza na Lydia ya Burundi.
Na baada ya mchezo huo wa Simba na APR, mwenzetu Mohamed Mohamed alifanya mahojiano na manahodha wa timu hizo.
Niko na manahodha wa timu zote mbili, lakini ikianza na Migi Mugiraneza kwa upande wa APR, atueleze kile alichokiona kwenye mchezo huu. Migi, matokeo ambayo mmeyapata umeyapokeaje hasa kwanza?
Kwa ukweli wa vijana walicheza vizuri, tulikuja tumekania hii mchezo. Juu mchezo wetu wa kwanza tulikuwa tumepoteza. Tuliweka nguvu, tulijitahidi, lakini naweza sema kama refa hakukuwa fair leo. Tulinyimwa penalty pale first half kama vile vile yenye aliwapa kipindi cha pili, lakini mwamuzi ni kama naweza sema ni kama Mungu uwanjani. Tumeyakubali matokeo, tumepoteza, tutajipanga msimu ujao.
Shukrani, kutakia mchezo mwema mchezo ujao.
Shukrani.
Huyo ni nahodha wa timu ya APR Migi, lakini pia ni naye nahodha wa timu ya Simba Mohamed Hussein. Hongera kwa matokeo mliyoyapata. Mchezo hasa ulikuwaje kwa upande wenu?
Kwanza asante na
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na nafikiri tupo ndani ya malengo yetu. Katika mchezo wa kwanza tumesema tuweze kupata pointi 3 muhimu na leo tumepata pointi 3 muhimu, tunaongoza kundi, ni jambo zuri.
Mmepata matokeo na mmepata mpaka sasa hivi mna pointi 6 na mkiwa mnaongoza kundi lenu, lakini katika timu yenu tumeshuhudia beki ikilegalega. Kulikoni? Na wewe ni mmoja kati ya mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya beki.
Mpira ni mchezo wa makosa, unafanya makosa wenzako wanatumia, lakini muhimu tumepata pointi 3 na angaa mechi inayofuata.
Shukrani na hongera kwa ushindi.
Asante.
Huyo ni Mohamed Hussein, nahodha wa timu ya Simba ambaye hii leo alikuwa akiongoza kikosi chake ambacho kimeweza kufanikiwa kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya APR. Langu jina ni Mohamed Mohamed.
Naam, shukran sana Mohamed Mohamed. Lakini tukiwa bado katika kombe la Kagame, timu zimekuwa katika maandalizi kabambe ya michezo ya kesho, na Sports Lady Timzo Kalugira yeye ametembelea mazoezi ya baadhi ya timu zitakazoshuka dimbani hiyo kesho.
Baada ya hapo jana timu ya Gor Mahia ya nchini Kenya na timu ya Rayon Sports kutoka nchini Rwanda kutoka sare ya mabao 2 katika uwanja wa Taifa. Hii leo timu ya Rayon imeamka katika uwanja wa Uhuru asubuhi na kuweza kupasha misuli tayari kwa mchezo wao wa kesho dhidi ya timu ya Sports ya nchini Djibouti. Na hapa napata fursa ya kuzungumza na kocha, amejiandaaje kwa mchezo wa kesho baada ya kutoka sare, lakini pamoja na wachezaji.
Mchezo wa kesho tulijiandaa vizuri mpaka hivi tukingali tunatia nguvu, najua kama tutatumika mpaka mwisho.
Kesho mtegemee ushindi. Kama kisi tumeanza kipindi cha pili, inatakiwa kesho tuanze mechi yote kama kisi tumeanza kipindi cha pili mechi ya jana. Ni timu nzuri, nimeona wamecheza na Lydia Ludic, ni timu nzuri. Sisi tutafanya kazi yetu, yenye mwalimu ametutuma. Baada ya mechi tutaona kama tumeshinda, lakini tunatarajia ushindi kesho, kushinda mechi ya kesho.
I think a good opportunity for my players.
Ni nafasi nzuri kwa wachezaji wetu kunionyesha uwezo wao wa kupambana kwa hali ya juu, na katika mechi ya kesho ni nafasi nyingine kwa wachezaji wetu pia wasiopata nafasi nao kuonyesha kile walichonacho. Tutacheza kwa kushambulia kwa hali ya juu, kwa kutengeneza nafasi, huku wachezaji wakionyesha vipaji vyao. Tutapambana kupata ushindi.
Defensive system.
Baada ya kutoka katika uwanja wa Uhuru, tulifunga safari na kuja moja kwa moja katika uwanja wa Karume ambapo kuna makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Na hapa tunakutana na timu ya JKU ya visiwani Zanzibar, nao wakipasha kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya mabingwa wa kombe hili la Kagame Azam FC, mchezo utakaopigwa Julai 4 katika uwanja wa Chamazi kule Azam Complex, ambapo unaweza ukaona hapa ni JKU wakipasha katika dakika za lala salama. Wakati tukitaka kuondoka katika viwanja hivi vya Karume na kutafuta viwanja vingine kuangalia nani waendelea na mazoezi, tunaona timu ya Sports ya nchini Djibouti nao wakiingia katika uwanja wa Karume kwa ajili ya kupasha kujiandaa na mchezo wa Rayon Sport ambayo nilikwambia ndio wale ambao tulikutana nao katika uwanja wa Uhuru wakiendelea kupasha. Ndayisenga Frenki ni mlinzi wa Sports na hapa anatuelezea jinsi walivyojiandaa dhidi ya mchezo wao na Rayon Sports.
Mchezo tumejiandaa vizuri, sababu nguvu tunaiweka pale pale, sababu unaona kwenye gemu ya kwanza tumeshinda, tunatakiwa na kwenye gemu ya pili tuweke vile vile nguvu ili tupate ushindi tena kwa machi ya pili. Tumekuja tunajiamini, tumetoka nyumbani, tumefanya mazoezi ya kuenea kabisa, tunajiamini kuchukua kombe, yote yanawezekana kwenye mpira.
Naam, hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno kutoka kwa makocha pamoja na wachezaji wakijipa matumaini ya kufanya vyema katika michezo yao ijayo. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Mzo Karugira, Azam Sports.
Nao mabingwa watetezi wa michuano hiyo Azam FC ambao jana walitoka sare ya bao 1-1 na Vipers ya Uganda katika mchezo kundi A, wamesema wamejiandaa vizuri kupata ushindi kwenye mchezo wao wa Jumatano dhidi ya JKU ya Zanzibar.
Matokeo ya sare hayakuwa mabaya sana, lakini kwetu sisi tulijipanga kama Azam Football Club tucheze na tuweze kuwini katika mchezo huo. Lakini bahati mbaya, bahati haikuwa yetu na tukaweza kufunga goli na baadaye wakarejesha. Lakini baada ya mchezo huo ni kwamba kesho tunatarajia tutakuwa na mchezo mwingine tena saa 1 usiku dhidi ya timu ya JKU. Ni mechi ngumu of course, JKU nao ni timu nzuri na ni wenzetu hapa Tanzania, wanatokea huko Zanzibar. Sisi tunafahamu wao na wao wanatufahamu sisi. Kwa hiyo walimu watatumia mbinu zao kuhakikisha kwamba kila mmoja anaangalia madhaifu ya mwalimu mwenzie ili aweze kushinda. Lakini Mwalimu Mwambusi tayari ametuhakikishia kwamba na mwalimu Idi Cheche wako vizuri kwa mchezo huo, na ni mchezo ambao tunasema kwamba kwa sisi Azam ni do or die. Tunatakiwa tushinde katika mchezo huo ili ndio tuweze kuqualify katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tunachukua umakini mkubwa sana katika mchezo huo, na vile vile kuchukua muda huu kuambia mashabiki wa Azam Football Club waendelee kuwepo uwanjani katika mchezo wa kesho. Matokeo ya jana ni tayari yameshapita, hatuna jinsi, lakini kesho tunakutana na Zanzibari na ni wenzetu hapa hapa. Kwa hiyo kwa kikosi jinsi gani kilivyoandaliwa, ni matumaini yetu kwa tunakwenda kupambana kutafuta point tatu ambazo zitazidi kutupa nafasi ya kusonga mbele.
Brazil, naamini unatamani kusikia kutokea huko Urusi nini hasa kinazungumzwa, utakuja kupata hapo baadaye, lakini kwa wakati huu wacha tupate mapumziko mafupi. Timu ya soka ya Stand United ya Shinyanga itaanza maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Julai 5 mwaka huu katika uwanja wake wa nyumbani wa Kambarage mkoani Shinyanga. Steven Wang'anyi katika undani wa taarifa hiyo.
Wapiga debe hao wataanza kujiweka sawa chini ya kocha wao raia wa Burundi Niyongabo Amaz, huku wakiwasaka wachezaji wengine wanane watakaoungana na kikosi mama kukiimarisha, ambapo bado ni siri ya uongozi wa klabu hiyo kueleza ni wachezaji wapi watakaoachwa, kama anavyoeleza mwenyekiti wa chama la wana Dr. Elson Maeja.
Kwa hiyo tunahitaji maforward wawili wazoefu wanaotupiamo zaidi, wanaofunga, ma midfield wanaojua kupika na kutoa vyumba, defense watatu waliotulia wanazuia vizuri na kipa mmoja.
Katika kuwawinda wachezaji hao wapya wanane ambao pia bado ni siri ya klabu, Dr. Maeja anawataja viongozi wa kamati ya usajili.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili Stand United msimu 2018-19 atakuwa Sokolo Mbasha Matutu.
Kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu uliopita wa 2017-2018, Stand United ilimaliza ikishika nafasi ya 11 kati ya timu 16 zilizoshiriki ligi hiyo, hali iliyoleta malalamiko mengi kwa mashabiki wa timu hiyo na wapenzi wa soka mkoani Shinyanga. Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Shukran sana Steven Wang'anyi kwa taarifa hiyo. Kama ambavyo nilikuambia awali, natamani tusikie kutokea kule Urusi mashabiki wa Brazil na Mexico nini hasa wanazungumza. Wacha turejee kwake Patrick Nyembera kupata tathmini baada ya ushindi wa 2-0 kati ya Brazil na Mexico.
Naam, Fatma Chikawe, mshike mshike viwanjani. Haya au hivi ndio mambo yalivyojiri ndani ya Galileo Mall, ambapo mashabiki wengi wa soka katika jiji la St Petersburg walijikusanya kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya kuja kuangalia mchezo huo, ambapo Brazil wakiongozwa na Neymar Jr wameweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili. Lakini unavyoweza kuangalia mashabiki ni wengi sana, wengine ni raia wa Urusi, wengine ni raia wa nchi nyingine. I have a friend from Russia who has been here since at the beginning of the game. Did you expect this result?
Actually, yes, because Brazil is really good team, but in Russia he played not good. I don't know why, but really good players in Brazil and it's really good team. Yeah.
Walitegemea kama hiki kitaweza kujitokeza, walitegemea hiko kinaweza kikatokea, lakini pamoja na uzuri wa timu ya Brazil, ingawa hawajacheza vizuri hapa, lakini ni timu nzuri na ilistahili kushinda mchezo huo.
Mexico should win.
Lakini pia nao mashabiki wa Mexico. You're from Mexico?
Mexico. Yes, sir.
How do you feel about the result?
Well, we should win, but I thought Brazil was going to play better. Mexico plays very good.
So for your opinion, even though Brazil won, but Mexico played very well than Brazil.
Yeah, Mexico plays very good this game.
Where do you see Brazil after this game?
Brazil could win.
Could win.
Could be, yeah.
Yeah.
He could.
Naam. Mexico kuweza kushinda, lakini hawakucheza mchezo mzuri kama ambavyo wenyewe mashabiki wa Mexico wamekuwa wakizungumza. Lakini pia unaweza kuona some fans from Mexico. How are you? You good?
Fine. Yeah.
How did you take the result?
I was cheering for Mexico actually, but unfortunately they weren't playing good. Yeah.
So do you see Brazil in final or winning the trophy?
I don't think so. Yeah.
All right, thank you very much. Now, you can see Mexico, some Mexico fans. Hello, amigo. I'm coming, brother. How are you?
I'm fine.
You from Nigeria?
Yes.
How did you see the game and how did you take the result?
No, actually, the both sides played a very nice game, but unfortunately, Mexico lost to Brazil.
But no, the game was 50-50. But
Mchezo ulikuwa ni nusu nusu kama ambavyo anaweza kusema, lakini maybe I can have some few words with my friend from Mexico here regarding this game, all the way from Mexico. Mexico had a very good game, but unfortunately lose the game. How are you?
Good, thank you.
Mexico lose the game.
Natamani Patrick Nyembera tungeendelea kusikia zaidi mashabiki maoni yao nini hasa wanazungumza, lakini muda kidogo umetupa mkono, na nikufahamishe tu mchezo ambao unaendelea kati ya Ubelgiji na Japan bado ni bila kwa bila, nani kuungana na Brazil pamoja na timu zingine katika hatua ya robo fainali. Na ndio tunahitimisha hivyo MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Asante Halotel, asante maji ya kunywa Uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.